Ahadi zimekuwa chungu nzima. Yaani kwa Jayrutty kila alichokiahidi mimi binafsi, pamoja na kwamba watu washaanza kushtuka baadhi ya vitu ambavyo havitekelezeki mapema, lakini ukiangalia zile ahadi ambazo zimewekwa ni nyingi sana, zinatia wasiwasi.
Kabisa.
Mimi binafsi ninaona kuna baadhi ya ahadi hazitekelezeki mpaka mkataba wake anaisha.
Na wewe huamini
Kwamba Simba itakuwa na kiwanja cha Jayrutty afu kutakuwa na kiwanja cha Simba. Sasa ahadi ya uongozi wa Simba yenyewe haijatekelezwa na kumekuja na ahadi kutoka kwa Jayrutty ya uwanja. Alafu kuna vikokoro vingi sana ambavyo Jayrutty kaviahidi ambavyo unaanza kuuliza unapoenda kuzungumza mambo ya Simba atatakiwa atoe kofia moja ili tumchambue vizuri. Anaenda kuchambua kama afisa habari au nani au na, yani asimame kwenye kipengele ambacho tunatakiwa tufahamu. Sababu mpaka sasa hivi Ally Kamwe ambaye tunamfahamu, hatumfahamu Ally Kamwe kama mchambuzi, tunamtambua kama afisa habari wa Yanga.
klabu ya Young Africans. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzui sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Ni Alhamisi fulani hivi TBT la kibabi. Binafsi mimi leo hii nimemkumbuka sana ex wangu ambaye aliugaragaza moyo wangu vya kutosha kweli kweli. Niko na mzee wa Black and White Lugano, mtoto wa Israel. Kaka kwema?
Yaani umegaragazwa afu bado nakumbuka. Sikujiumiza huko.
TBT. TBT kaka, kwani shida iko wapi?
Kujiumiza tu, garagazwa afu umie kwa sababu ya nini? Kwani maisha si yanaendelea?
Wewe TBT yako ni nini?
TBT yangu bwana, nakumbuka ndoto zangu ambazo nisha kuziota zamani ambazo natakiwa nizielekeze nizikamilishe. Kwa hiyo najaribu kuangalia zile picha wakati nikiwa umri huu nilikuwa nawaza nataka kufika sehemu gani, nifanye kitu gani. Yeah.
Sawa, Lugano bana, tuanze hapa. Kuna mambo mengi kweli huko mitandaoni yanaendelea. Nikasema acha tuyazungumze. Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, watu wamekuwa wakimwataki kwamba inakuwaje yeye kama afisa habari wa klabu ya Young Africans lakini anakuwa anashambulia sana kwa upande wa wapinzani wake Simba Sports Club. Masuala mengi anakuwa yeye ndo anayazungumza. Juzi pia amesikika pia akisema atarejesha masuala yake ya kuchambua yale mambo 10 kupitia Instagram yake. Lakini nyingine ni hizi hoja zake kuhusiana na ahadi za Jayrutty ambazo mpaka hivi sasa bado wanasimba wanaendelea kuzisubiria, akisema imekuwaje? Watu wanauliza hivyo. Tuanzie hapa, yeye akiwa kama afisa habari wa klabu ya Young Africans anazungumzia mambo ya Simba. Hii ipoje Lugano? Kwa wewe ukimtizama hoja zake zina mashiko na anastahili kufanya hivi?
Kuna kitu kinanishangaza sana. Unajua nimekaa nimewaza sana kwenye hiki ambacho anataka kukifanya Ally Kamwe. Yeye ni afisa habari wa Yanga. Anajitokeza anasema nataka nianze kuchambua ahadi za Jayrutty 1 mpaka 10. Nikakaa nikajiuliza, anataka kuchambua kwa maana ya kukosoa, anataka kuchambua kwa maana ya kusema ahadi ni kweli au sio kweli. Alafu yeye ni afisa habari wa Yanga.
Hakika.
Hii imekuwaje hii? Yaani unajua imenifikirisha sana. Nikasema huu mpira wetu kumbe ndio yani unatakiwa kuishi kuwa hivi eh. Yaani unatoka kuwa msemaji wa timu fulani itabidi uizungumzie timu nyingine. Sawa, unatafuta mapungufu ambayo yeye anakusaidia nini? Labda kama angekuwa anamsaidia chochote tungesema yanamsaidia. Kwa sisi waandishi wa habari tunatakiwa, au wachambuzi tunatakiwa tuchambue kwa ajili ya kumsaidia mtu wa kawaida tu aelewe scenario iliyopo, mapungufu na vitu kama hivi. Lakini wewe unatoka kwenye timu ambayo ni shindani na timu nyingine. Yaani wewe unaenda kuichambua timu nyingine. Sasa atuambie Ally Kamwe akianza kuchambua atasimama kama mchambuzi na atasimama kama afisa habari wa Yanga au atasimama kama nani? Manake atuambie anataka kwenda kuchambua akasimame kama nani. Na hiyo wakati anachambua ajitadabaishe kabisa, bwana ninachambua nikiwa mwandishi wa habari. Yaani atoe joo moja kati ya majoo mawili. Nikisimama kwenye uchambuzi, nikisimama kama afisa habari wa Yanga, tujue kabisa anaenda kuchambua hayo mazingira ni mtu wa aina gani. Kwa sababu mpaka sasa hivi Ally Kamwe ambaye tunamfahamu, hatumfahamu Ally Kamwe kama mchambuzi, hatumfahamu Ally Kamwe kama afisa habari, hatumfahamu kama mwandishi wa habari, tunamtambua kama afisa habari wa Yanga.
Ile taswira ya mchambuzi tumeitoa klabu ya Young Africans, yes.
Unapoenda kuzungumza mambo ya Simba atatakiwa atoe kofia moja ili tumchambue vizuri.
Anaenda kuchambua kama afisa habari au nani au na, yani asimame kwenye kipengele ambacho tunatakiwa tufahamu
Kama yeye ni nani. Lakini naona kwa upande wa msemaji wa Simba, kwa upande wa Ahmed Ally, yeye ni kama ukiangalia hata Instagram yake posti zake nyingi ni Simba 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 Simba. Anatumia labda mchezaji wao kumsifia na kutoa weakness za mpinzani. Lakini yeye Ally anataki moja kwa moja akiwa azungumzii kwa upande wa vilabu vyake, kwa klabu yake.
Ahmed Ally naye sio kwamba apigi madongo, naye anapiga madongo.
Sema njia anayoitumia.
Yeah, yani unajua madongo yanaweza kaa anapigwa, lakini Ally kaenda specific, nitaenda kuchambua ahadi za Jayrutty, si ndio? Ambazo ni ahadi, huyo ni mdhabuni wa klabu ya Yanga. Naanza kufikiri kwamba okay, inawezekana kuna jinsi ambavyo kuna mtu anafikiri pengine ahadi haziwezi kutimia, si ndio? Ni kitu ambacho hata mwenyewe anataka kifikiri, huenda ahadi zisitimie. Atifu zikitimia hizo ahadi, umemchambua na wewe ni mtu kutoka sehemu nyingine, itakuwaje?
Ndio. Unaumbuka wewe sasa.
Inawezekana sio kumbuka ukaenda kuzungumza hiki kama afisa habari wa Yanga, alafu yule akachukua hatua akaenda kushtaki taasisi. Unajua kuna hivi vitu kuwepo na ile tahadhari, kujua kwamba kuna mkono wa sheria ambao ukivuka mstari unaweza kwa kuhukumu.
Unakuhukumu.
Umeelewa? Maanake akisimama kama mwandishi wa habari tutamuoji kwamba yani ndo umerudi kwenye uandishi wa habari au umekuja kwa sababu ya hii tu. Kwa sababu yeye anasema narudi, alafu nitakuja kuchambua hii kila siku taarifa moja moja moja, si ndio? Kwenye hiyo taarifa moja moja ambayo unaenda kuichambua, moja moja inahusiana na nini? Inahusiana na klabu pinzani na wewe. Wewe ya kwako umeyachambua.
Swali.
Kwani Yanga hawana vitu vya kuvichambua? Mimi Yanga ukiniambia madhaifu ambayo yako nao Yanga kama uongozi, kuna mengine watu hayasemi, kuna madhaifu yapo.
Hakika.
Hebu Ally Kamwe akachambue kwanza, malize kwanza yanayohusu Yanga, madhaifu ambayo yako ndani ya Yanga, ndani ya uongozi wa Yanga. Alafu ndo aende akaende kuivamia Simba, kuna mapungufu mengi.
Klabu ya Simba.
Hebu akayatafakari kwanza Ally Kamwe.
Lugano, na katika hili ambalo labda linaendelea kwa hiko ambacho yeye anataka kukizungumza, wewe binafsi hili swala la ahadi za Jayrutty, wewe una mtazamo nao la kwa staili gani, jinsi ambavyo wewe unaamini kwamba Jayrutty huenda labda akazitimiza kwa staili hii, au wewe una maono gani mengine tofauti na haya ambao labda watu wa Yanga wengi wako nayo?
Mimi kwa upande wa Jayrutty, kusema ukweli, mimi ni miongoni mwa watu mapema kabisa nilishaanza kuzidoubt hizi ahadi. Mpaka leo hii, mpaka kamilishe ndio utakubaliana kwamba kumbe aliahidi kweli na ametekeleza. Kuna kipindi mtu usiahidi wakati una hasira. Unaweza ukaahidi kitu ambacho baadaye utakuja kuziba mdomo.
Mbona nilisema hivi mimi?
Hivi nilisema mimi kweli hivi jamani, nisameheni. Au usiahidi wakati una furaha.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukaahidi kitu afu baadaye ukikaa katika hali ya kawaida ukasema hii haiwezekani mikaahidi mimi, kwa sababu kuna vitu vingine ukiwa na furaha vinaweza kufanya ukawa na furaha zaidi ya maamuzi yako. Umeelewa? Kwa ahidi ukiwa huko nomo. Sasa Jayrutty wakati anaahidi hivyo vitu, nakumbuka kuna vitu vingine aliahidi. Unajua Jayrutty, nakumbuka pale Simba wakati anaongea alipanda mara mbili kwenye jukwaa. Akaongea mara ya kwanza amemaliza, watu wakajua ameshamaliza shaisha, wengine mpaka akaanza kuondoka, akarudi tena jukwani akaongea mara mbili. Si kama watu watakuwa nakumbuka. Kuna vitu vingine watu hawakuvisikia wakati anavizungumza. Wakaanza mpaka kuondoka. Kwa hiyo inawezekana ile furaha ikamzidi akaahidi mpaka vitu ambavyo havistahili kuahidi.
Hawezi kuvitimiza pia.
Kwa sababu ukiangalia hoja ya msingi, Jayrutty unaahidi uwanja. Kama wewe ni mwanachama na mwanachama wa Simba na mtu ambao unaifuatilia Simba, lazima utakuwa unafahamu kuna ahadi ambazo zilitolewa na uongozi wa Simba kuhusiana na uwanja kwenye mkutano mkuu ambao Mo Dewji alitoa hizo ahadi.
Nakumbuka.
Yeye akaja kuzipandikiza tena kwamba atatengeneza viwanja. Ahadi ya uwanja alishatolewa ya uwanja kujengwa wa Simba. Yeye akaja kuleta ahadi nyingine. Kwa hiyo Jayrutty anatuambia kwamba Simba itakuwa na kiwanja cha Jayrutty, afu kutakuwa na kiwanja cha Simba.
Ya Simba.
Sasa ahadi ya uongozi wa Simba yenyewe haijatekelezwa na kumekuja na ahadi kutoka kwa Jayrutty ya uwanja. Alafu kuna vikokoro vingi sana ambavyo Jayrutty kaviahidi, ambavyo unaanza kuuliza hii pesa ambayo ataenda kuiweka kwenye hivi vitu ameahidi vitatokana na Na pesa ya uuzaji wa jezi, faida inayotokana na hiyo, au kuna sehemu anaenda kuchota sehemu nyingine? Kwa sababu bilioni 38 ndo pesa ambayo Jayrutty kaiweka kwa miaka 5 ndani ya Simba. Bilioni 38 pointi kadhaa ndo kaweka bilioni 38 kwa miaka 5.
Milioni 39 pointi kadhaa, si ndio? Kwa miaka mitano.
Uwanja unajenga uwanja wa shilingi ngapi? Bilioni ngapi?
Swali hilo hapo.
Unatengeneza sijui viwanja vya mazoezi, unakuja unatengeneza kituo kwa ajili ya watoto academy. Unatengeneza ofisi sijui ya media.
Ofisi pia
Yaani ahadi zimekuwa chungu nzima. Yaani kwa Jayrutty kila alichokiahidi mimi binafsi, pamoja na kwamba watu washaanza kushtuka baadhi ya vitu ambavyo havitekelezeki mapema, lakini ukiangalia zile ahadi ambazo zimewekwa ni nyingi sana, zinatia wasiwasi.
kabisa.
Mimi binafsi ninaona kuna baadhi ya ahadi hazitekelezeki mpaka mkataba wake anaisha.
Na wewe huamini kwamba Jayrutty labda huenda akatekeleza mabasi ya Irizar na vitu kama hivyo?
Irizar anaweza akatekeleza. Na nakumbuka kwenye Irizar, au ndo maswali ya kujiuliza, au ndo maswali ya kujiuliza.
Sasa kwa nini imekwama? Na watu pia wanauliza mbona basi tu hatulioni?
Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukahoji na akavifanya vikawa ni sehemu ya kutoa moyo kwamba huenda vingine vikatekelezeka. Irizar yeye alisema kwamba atafanya nini?
Hata nadhani sema si kabla ya mwezi wa ngapi?
Atalileta.
10 ilikuwa.
Lakini ilikuwa ni kipindi ambacho Simba Day ilikuwa inafanyika. Simba Day imefanyika mwaka gani? Mwezi gani? Mwezi wa 8 au mwezi wa 9?
Mwezi wa 8 ilikuwa, no.
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Baada ya nini? Baada ya CHAN ikafanyika Simba Day. Ilikuwa inazungumzwa kwamba ingefika hata kabla Simba Day. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Itakiwa ifike hata kabla ya Simba Day.
Kabla ya Simba Day.
Imepitiliza, watu kimya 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 mpaka sasa haijafika. Of course inawezekana ikaingia hata leo hata kesho. Si ndio? Lakini mimi sio kigezo cha kusema niseme kwamba atatimiza ahadi zote kwa miaka 5. Hiyo ahadi zote inatoka kwenye vyanzo gani? Unajua kujenga uwanja ni shilingi ngapi? Kujenga uwanja wa Simba.
Pesa za
Si aliadi uwanja? Viwanja vya mazoezi ni shilingi ngapi?
hela nyingi kaka.
Sikia. Nenda Gymkhana pale. Uwanja ambao umejengwa na serikali umetumia bilioni ngapi? Gymkhana.
Ule tu tunaouona.
Tunauona ule tutumia shilingi ngapi? Si unaelewa? Uwanja ukienda kuzungumzia uwanja unahitaji hela mzee.
Pesa za kutosha.
Sasa viunganishe hivyo vyote hivyo. Yaani katika bilioni 38 aliyoitoa, sawa, tuseme labda atoe bilioni 15 ya kwa ajili ya kutimiza vyote hivi ambavyo vyama vya.